Unaweza ukaitibu PID vizuri leo na ukamaliza dozi kabisa, lakini baada ya miezi miwili ikaja tena. Hapa nitakupa sababu ambazo zinasababisha PID ipone na kurudi tena kesho, ipone na kurudi tena kesho. Kwenye sababu hizi tutazungumzia vitu vitatu kwa kifupi. Cha kwanza ni swala la kutibu peke yako bila kumuhusisha mwenza wako. Kumbuka, maambukizi mara nyingi chanzo kikubwa ni kutoka kwenye tendo la ndoa, yaani magonjwa yale ambayo tunasema ni ya zinaa. Sasa usipomtibu mwenza wako, maana yake atakurudishia tena. Ishu ya pili ni swala la kutotumia dawa sahihi ambazo zitatoa wadudu waliopo kwenye mikunjo pamoja na kwenye yale makovu ambayo wadudu wale wameshayaweka. Lakini ishu ya tatu ambayo ni ya muhimu ni kushindwa kutumia dawa ambayo itakwenda kuimarisha pia kinga zako, kitu ambacho kitafanya irudi tena. Inawezekana wewe haupo kwenye mahusiano lakini unasumbuliwa na changamoto ya PID. Sasa sisi kama SWAHILIMEDICS tumefocus na tiba ambayo inakutibu na kuenda kuimarisha kinga yako ili ukipona kesho usije tena na tatizo la PID. Unaweza kushare makala hii na mtu mwenye changamoto kama hiyo, au kama ni wewe mwenyewe basi wasiliana nasi tukupe msaada wa haraka sana. Kumbuka kulike pamoja na kushare makala hii. Vile vile hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini. Karibu.